Mungu alimpa bahati akapata senta hii Riyadha, ikawa sasa ndipo mahali pake. Mungu alimpa bahati kwa tabia njema aliyokuwa nayo ya kuweza kuwakusanya watu karibu. Kwa hiyo hizi zote zilimfanya yeye aonekane ni mtu tofauti kuliko wengine.
Basi yeye kitu alijenga msikiti wa Makanda pale, Wagema walikuweko pale, akaanzisha wakaanza kuswali, wakaanza kuwasomesha Qurani, akaanza kuwasomesha elimu.
Msikiti uliamkuliwa msikiti wa Riyadha, na ulijengwa kwa marahili tofauti. Lilikuwa ni banda watu wakiswali, halina paa, halina lolote, limefunikwa funikwa tu. Kisa likapatikana kutengezwa kwa uzuri katete, lakini likapambwa likazungushwa na makanda. Makanda nafikiri mwayua ni yale yatengezwayo kwa miaa, kwa zizigo zikaunganishwa likawa jengo kubwa la makanda. Baadaye ukatengezwa msikiti kwa kutumia miti na udongo na mtanga, ukitangamanishwa, ukikandikiwa udongo, ukatengezwa msikiti wa udongo. Baadaye ukatengezwa tena msikiti kupitia tokaa na majiwe, kama namna ule msikiti sasa ni wa tokaa na majiwe, ulijengwa namna hiyo. Ingawa baadaye umefanywa tena tajdidi kinamna nyingine, umekuwa ni msikiti uliojengwa kwa bloki na kuendelea kama kawaida, kila kitu kiko ndani kilioko katika misikiti mingine. Kujengwa kwa lile kuba ambalo kwamba imekuwa ndio nembo ya Amu, na kikuba ni nembo ya Amu. Mahala popote itakapokuonekana kuba kama lile, inajulikana hii ni picha ya kutoka Amu. Kama pembe zile zilizoko Mombasa, imekuwa ndio nembo ya Mombasa. Huwezi kuona zile usifahamu ni Mombasa au Kenyatta Conference Center kwa Nairobi. Na Amu nasi tunayo nembo yetu ni hii. Hii lilijengwa katika mwaka wa 1947, na alosimama kulijenga jengo kama hili alikuwa ni Al-Habib Aidarus bin Habib Saleh, mwanawe Habib Saleh ndiye alolijenga. Hii hali iliyo msikiti mpaka sasa ni hali ilo ya upia, ilianza kurakibishwa kuanzia mwaka wa 2008.
Taasisi hii inayosomesha wanafunzi bila malipo ilianzishwa na Habib Swaleh zaidi ya karne iliyopita. Kufikia sasa imetoa maelfu ya wahitimu waliotoka maeneo mbalimbali nchini Kenya na kwingineko.
Kwa hakika Habib Saleh aliweza kuathiri watu kielimu. Ni kwamba elimu ni kitu kila mtu ukitafuta. Hakuna sotaka kuwa yeye ni mwanachuoni au akubaliwe kuwa mkulu wewe ni mjinga. Sasa na ikiwa nitapata mahala pa kuweza kuonekana nami najua niweze kujisifu, takimbilia. Alipokuwa amefungua milango wazi, yeyote atakayekuja aje, ilikuwa lazima kila mtu mwenye kutafuta elimu aje. Na wakati kama huo ilikuwa bado elimu ni munhasiri na Amu zaidi kuliko sehemu nyingine, ingawa kila mahala kulikuwa na wanazuoni, lakini kulikuwa na system ile ya kusomeshana sisi kwa karibu karibu tu. Hatuna nafasi kutukua wanafunzi na kuya wageni mahala ni gharama, urongo kuwaweka mahala ikiwa huna pa kuwalaza, huna pa chakula. Lakini alipopata msikiti yeye akaona fadhali watu waingie msikitini walale, kama namna walokilala maswahaba wakati wa Mtume ndani mwa msikiti, naye akatoa nafasi watu walale. Kwa hivyo kwa kuwa kila mtu alikuwa una hamu naye apate elimu, walikuya, na kila anayekuja hufaidika kulingana na nia yake njema. Akirudi apeka salamu mzuri, watakuya wengine, watakuya wengine, watakuya wengine.
Watu wakiona elimu haitowezekana asomeshwe kila mtu. Hata alipoanza kuijenga Riyadha na kukubali kupokea wanafunzi mbalimbali, Makabila mbalimbali. Basi ilikuwa alipigwa zita kwa hakika. Alipigwa zita kwamba asomesha watu ambao kwamba si dharura wasome au wasomeshwe, kuonekana kwamba kabila mbalimbali amezikusanya, lakini akaona elimu ni haki ya Muislamu, haitofaa tuwasomeshe watu fulani na watu fulani tusiwasomeshe.
Habib Saleh alianza kusambaza elimu ndani mwa mii iliyoko karibu mpaka ikasikilia Afrika ya Mashariki, bali ikasikilia mpaka sehemu za Somalia, ikatangaa. Sababu kulikuwa na zamani kulikuwa na usafiri wa mashua kutembeleana katika Afrika ya Mashariki, kila sehemu ya pwani, mpaka kusikilia India, mpaka kusikilia Java, mpaka kusikilia kote, mashua zilikuwa zikitembeleana. Ikawa sasa kila atembeao kwenda sehemu nyingine hutoa habari ya Habib Saleh, ikawa imetangaa.
Habib Swaleh hakuwahi kuandika, lakini kazi aliyoifanya ya kusomesha Mungu alimbariki mpaka sasa tuweza kunena kwamba Afrika Mashariki yeyote ambaye kwamba ni msomi, basi ikiwa hakusoma kwa wanafunzi wa wanafunzi wa Habib Swaleh, lakini amesoma kwa wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa Habib Swaleh.
Ni kuwa hakubagua katika kulingamania, katika kuongoza na katika kusomesha. Alifungua milango wazi kwa kila mwenye kutaka kusoma, ana horia, ana uwezo wa kuja kujiunga na kusoma mahala kama hapa bila ya kubaguliwa kikabila, kijinsia, kinchi au kisampuli nyingine yoyote. Maadamu umeamua wataka kusoma, ilikuwa ni mtu ambaye kwamba aweza kukupokea kwa njia yoyote iwayo.
Na sisi hatuna kipimo cha kuweza kumfahamu mtu huyu ni msomi au kwa lugha ya kidini huyu ni alim, lakini ulama ambao walikuweko wakati wake, barua zao na maoni yao au hisia zao baada ya kifo cha Habib Swaleh, bila shaka utaona kwamba watu walikuwa wakimtambua kama ni msomi, kwa sababu mtu yoyote ambaye kwamba yeye ni msomi atamtambua msomi mwendani wake. Kwa hivyo Habib Swaleh tumtukulia kwa janibu zote, yeye ni mtu alikuwa ana umuhimu wake, na hasa kule kuwavuta watu karibu kwa mbinu mbalimbali, kwa mbinu za kuwawekea ngoma, kwa mbinu za kuwekea elimu, kwa mbinu za kuwavuta waje karibu na kuzungumza nao, hasa ilipokuwa Lamu wakati wenyewe ni wakati mgumu, kwa sababu si kila mtu alikuwa aweza kusoma.
Wakati mwenyewe alipokuweko Habib Saleh alikuwa akisomesha tu kwa halakati, mtu aye pengine alikuwa na haja ya kusoma, atoke ndani ya ujinga, atasoma siku mbili tatu, kile atakachokipata ukiona kitamsaidia kenda zake. Hana muda, hana wakati, mwaka, miezi, ile ni kheri yake. Lakini ilipokuwa sasa twaendelea, tumefurika zaidi, tukaanza kuweka klasi, na tulianza na klasi zikaanza ibtidai peke yake, yani primary peke yake kwa muda. Kisha tukaona ihitaji tuongeze nguvu, sababu wanafunzi wamekuwa wengi na masomo pia ni mengi ambayo kwamba watu wahitaji wasomeshwe. Ikabidi sasa tuweke na intermediate idadi. Tumebadilika, tumeendelea mbele, tumefungua sasa thanawia, yani second, ingawa sio nyingi, ni klasi mbili tatu. Kadhalika tumepiga hatua nyingine kwa kuweka klasi hususa ambacho kwamba itakuwa ni kama college ya kufundisha wanafunzi vipi wakiondoka hapa watakwenda kuzifanyizia kazi zile walizoziua kama walimu. Na bado tufikiria kuboresha zaidi, tuweze kuanzisha masomo ya yula secondary, ikiwa ni college, ikiwa ni university. Muhimu ni kwamba tuweze kutoa masomo, japokuwa itatakuwa na changamoto nyingi sana ya kuweza kufikia katika mahala kama hapo, kwa sababu kuhitaji shati kuingia mikono ya serikali, kuingia mikono ya watu tofauti tofauti, kupatikana misaada mbalimbali, lakini hatuyakata tamaa.
Kimasomo kwa hakika tumepiga hatua kubwa, Na tumeendelea mbele zaidi, na dalili ni kuwa kila mwaka twatoa wanafunzi ambao wamemaliza masomo, na wanafunzi kama hawa wakitoka taban huwa ni maimamu, huwa ni mashekhe, huwa ni makadhi na nyadhifa mbalimbali za kidini ambao kwamba huchukua vijana kama hawa wenye kumaliza masomo hapa katika mahadi ambayo iliasisiwa na Habib Swaleh. Hata kumefunguliwa milango ya masomo kwa watu ambao kwamba si wanafunzi, hawaji klasini kusoma kila siku, lakini ni watu wafanya kazi wenyewe, usubuhi waenda kazini na wakati wa jioni baada ya kazi wakurubishwa na waje kusoma na wapata ilmu na wanufaika na waendelea na shughuli zao za kawaida. Wengine ni maofisa wafanyakazi kwenye mashirika, kwenye maserikali, na wengine ni watu wenye kazi zao za kibinafsi. Lakini mlango kama huu uko wazi kwa yote anayetaka kusoma, anakurubishwa kusoma masaa 24.
Tunataka wasomi sio vitabuni, hatutaki professors, textbook professors. Tunataka watu practical oriented kama Habib Saleh. Akaja akairevolutionize elimu ya dini, akatoa missionaries, watu wakenda Tana River ambapo kumbe walikuwa hakuna Waislamu, hinterland. Akapeleka mwanafunzi wake, wakasilimu jamii nyingi ya Kipokomo. Akapeleka emissaries mpaka Uganda, Sharif Said akaifanya role ile. Wengine wakapelekwa Vanga na wenginepo, wengine wakaletwa Mombasa. Akaanzisha exchange program ya wanafunzi kwenda kusoma nje within East Africa. Ikawa wanafunzi watolewa Lamu wenda baja Mombasa, Mombasa wapelekwa Unguja kupata exchange program. Vitu hii kama hivi kulikuwa hakuna kabla yake. Yeye alikuwa thinker wa kuweza kuleta mambo kama haya. Akawa very close juu ya ulimwengu ulikuwa ni mkubwa sana. Akawa very close na kule ambapo kwamba alipotoka babu zake Hadhramut. Akawa na academic association na Tarim na Seun, mpaka wanafunzi mpaka watu wakawa watoka kina Sheikh Abdullah Khatib wakaenda wakasoma. Aliileta close ranks. Watu mtoto wa Habib Ali al-Habshi na masharifu wengi wakawa waja kutoka kule kuja mpaka Lamu. Kwa hivyo hii ililetwa through his initiative na ile wisdom yake. His wisdom was greater than his knowledge. Na he was a great thinker. Change zote hizi zilizopatikana ni kwa sababu yake yeye. Bongo lake lilikuwa panufu sana. Alifanya taasisi ya riadha, kulikuwa hakuna taasisi katika East Africa, iwe ni taasisi ya kidini au ya secular. Kulikuwa hakuna university katika East Africa, kulikuwa hakuna high school of learning, whether secular or religious. Riyadha was the first one. Kuonesha namna gani ilikuwa ile fikra yake ilikuwa pana zaidi kuliko wale watu wanaokaa pale, kuliko watu wa wakati wake.
Ikatoa anhari ya maji yaliyo mema. Huyo
Bila shaka Habib Swaleh ni mtaalamu aliyekereza athari zake nyoyoni mwa vizazi vilivyokuwepo na vitakavyofuata. Hali kadhalika simulizi zake asilani kudumu vinywani kama michongo ya nakshi jiweni.
zikenea zake nuri, akaona mwenye hima, na wengine wasafiri waliokuja kusoma.